Vitu vingi sana vinaendelea, especially issue ya corona. Mambo mengi sana yanaendelea na watu hawaelewi kinachoendelea. Ugonjwa unakwisha lini na kwa nini nakuwa hivi, na nikiwa kama muumini ambaye ninaamini neno la Mungu nisimame wapi ili niweze kushinda? Labda ungeanzia hapo alafu tutaendelea.
Okay, kwanza nataka niwaambie Watanzania wasiwe na hofu.
Yeah.
Wasiwe na hofu, Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko na serikali yetu na rais wetu. Na aliniambia kwamba mwezi wa 4 unavyoisha, hii tatizo itakuwa limeisha. Kwa hiyo yeyote ambaye unanisikia, Mungu anataka usitegemee kwamba utakufa, utaathirika. Tunaiombea taifa letu, tunamwombea rais wetu, na nataka nikutie moyo usiogope. Mwezi wa 5 kutakuwa hakuna corona Tanzania, kutakuwa hakuna corona, hutosikia tena habari ya corona. Majira haya ni majira ya mwisho kabisa. Yesu yuko pamoja nasi na Yesu yuko pamoja na taifa letu. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Nataka kuwahakikishia kwamba Tanzania tunaenda vizuri, tuko vizuri na Mungu wetu ameendelea kutusimamia. Tulianza na Mungu, nina uhakika tutamaliza na Mungu. Hakuna mahali popote taifa lililomtegemea Mungu likashindwa. Na mimi nataka kuwahakikishia kwa dhamira yangu na mawazo yangu yanavyonituma, Mungu amejibu, amejibu maombi yetu, amejibu kwa kiasi kikubwa, amejibu kwa kishindo. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kusoma.
Nichukue fursa hii pia kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba hofu tuliyokuwa nayo sasa imetoweka. Ni wakati wa kuchapa kazi. Waliokuwa wamefunga hoteli na waomba na kuwasihi, mfungueni hoteli zenu. Waliokuwa wamefunga baa, chochote kile, hata duka, na wale walioondoka Dar es Salaam wakaenda kukimbia mikoani kujificha kwa hofu ya korona, njoni tuchape kazi. Mliotuacha tunaendelea vizuri na mtatukuta tukiwa wazima. Ni wakati wa kujenga uchumi wetu kama ambavyo Dr. Magufuli ametuasa.
Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, na katika maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo. Na ndio maana nimewaomba ndugu zangu wa Tanzania watakaoguswa kuanzia Ijumaa kesho, Jumamosi pamoja na Jumapili, tukaitumie hizo siku pia kwa wale watakaoguswa kumshukuru Mwenyezi Mungu.